Niliwaambia hata nyie mabinti, wacha kiherehere. Ukipata mchumba wakati mwingine tuliza miguu. Yaani mtu kakusemesha leo, umewaambia watu 100, alafu nawaambia ambao wote mko sokoni, unafikiri watakuangalia vizuri? Na wewe kiherehere kinakuponza. Ndio maana kila mchumba unayempata anakuacha. Sasa unaenda kumwambia, kumtambulisha binti mwenzako ambaye na yeye yuko sokoni, unamwambia amesema tukale chakula hotelini, twende wote. Jinga kabisa wewe. Na mwisho, sisi wanaume vichwa vyetu anayevijua ni Mungu tu. Wewe shangaa mwenzio anabadilisha msimamo hapo hapo. Mwenzio amesema tukale chakula, nenda wewe, unaleta kijiji. Ndio maana wakati mwingine mnaachwa kutolewa auti. Unasema yani alinitoa mara moja, hajaniita tena. Atafanyaje? Akikuita unakuja na kijiji. Aliyekwambia na bajeti ya kulisha kijiji kizima nani? Mchumba wangu hana shida, ana hela. Ana hela yule. Twende tu. Unafika hapo na wenzako hawana hata hekima, hawana nini? Kuku. Nusu, nusu. Juisi aina gani? Ile ya box ya India. Yaani wanaagiza vitu mpaka jamaa anaanza kuuliza hivi salio litatosha kweli? Huyu kaagiza kuku nusu na chips, huyu mwingine kuku nusu na nini. Alafu wengine utafikiri mapepo. Hata wakiagiza anakula kidogo anasema yani sisikii hamu ya kula. Wakati vyakula tayari hivi. Wakati mwingine nyie mabinti akili zinakuwa ziko wapi? Wanaume, vijana mko hapa. Ukiona kamekuja kabinti hakana akili nzuri, akili yake imepinda, kamekuletea kijiji. Wewe wache tu, wakiagiza jifanye kama unajinyosha, chukua boda sha. Waje walipe wao.